Wa Nish TV bana, karibu tena. Huu ni wakati mwingine, leo tunakuletea mambo mazuri kweli kweli bana. Leo tunaamua kufikishia msanii huyu ni msanii wa kizazi kipya, anaimba ngoma za kizazi kipya bana, natamani kujua ni nani yupo hapa. Ni mrembo mzuri, amekaa ametulia kweli kweli, anaimba ngoma zake. Atajitambulishia ni nani, anafanya mziki gani, mpaka sasa ameimba nyimbo ngapi? Bana, langu jina ni Tora Boy, yani Tallotoboy. Pale Instagram unaweza kupata, TikTok kote hata kupata mwanangu mwenyewe nyuma kamera Dish na Dish Lens, kupita kule IG unapata, na pia kule TikTok utaweza kuona mambo yake. Sasa baada ya hapo nikwambie na kusogezea karibu uweze kumuona. Sasa huyu ni msanii bana, leo tumeweza kukutana naye mahali hapa kuweza kuongea naye mawili matatu inapoelekea anakwenda kuachia video wimbo wake mpya, anatamani kuzungumzia kidogo, watu waweze kumuelewa, waweze kupokea, waweze kujua ni nani bana. Mtu mwenyewe yuko mahali hapa, au utaweza kuongea naye na hakika utaweza kujua ni nani na kwa nini leo kafika hapa kuweza kuongea na sisi. Mimi niseme mrembo, mambo vipi?
Shwari, uko poa?
Mimi niko poa, wewe uko poa?
Niko poa.
Hakika wewe unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Navya TZ, ni msanii wa kizazi kipya, upcoming artist. Nafanya muziki wa Bongo Flava. Yes.
Ya, anaitwa Navya, yeye ni msanii wa kizazi kipya na anafanya ngoma za Bongo Flava. Sasa bana Navya, leo umefika mahali hapa na walio wengi wanatamani kujua ni kitu gani wewe kama msanii wa kizazi kipya unakifanya ili uweze kujua ni kitu gani wanakifanya na mapokeo yake yaweze kuwa vipi, yaweze kupokea vipi wa Tanzania na watu wote wanaotazama kwenye.
Okay. Mimi nafanya muziki wa studio, naimba pia live, naimba kwa bendi. So mapambano yangu yapo hivyo, naimba kwa bendi, nafanya chochote, naingia studio, baada ya hapo natoa ngoma, Watanzania wanasikiliza. Yes, kama hivyo ndo tunapata nafasi ya kuja sehemu kubwa kama hizi, kujieleza nini nafanya.
Mimi kama ulivyosema ni msanii wa kizazi kipya, lakini nilikuwa natamani nijue mpaka sasa hivi wewe kama Navya underscore TZ umeweza kuachia ngoma kama ngapi mpaka sasa hivi, na unatamani wasijue wa Tanzania hiyo ndio kutoa support yao kwako, ni ngoma zipi tayari umekwisha kufanya?
Mimi ngoma zangu pekee yangu nimeshafanya ngoma mbili.
Ngoma mbili.
Yes.
Ndio.
Na ngoma ya kwanza inaitwa I'm Sorry, and ngoma ya pili inaitwa Mama Mkwe ambayo tunazungumzia hapa.
Yeah. Ngoma yake ya kwanza inaitwa I'm Sorry, alafu ngoma ya pili inaitwa Mama Mkwe. Sasa usiniulize kwa nini ngoma inaitwa I'm Sorry na ngoma inaitwa Mama Mkwe. Yeye ndo ana majibu yote kwa nini I'm Sorry then Mama Mkwe. Anaweza kujua ni kuna mtiririko mzuri hapo ametuandalia. Hebu tuambie kwa nini ngoma ya kwanza I'm Sorry na ngoma ya pili Mama Mkwe? Je, I'm Sorry ulimlenga mtu au hiyo I'm Sorry ulikuwa unamwimbia nani?
Ngoma ya I'm Sorry tulikaa chini mimi na producer wangu aka manager Draco, tukatafuta kitu ambacho kitakuwa tofauti kidogo, kwa sababu nilikuwa nataka niite ngoma yangu Nisamehe, tukapiga mahesabu, tukaja kuna msanii mkubwa sio tukatoa ngoma yake inaitwa Nisamehe, na kipindi hicho zilikuwa zinakimbiza, kwa tukageuza ikawa I'm Sorry. I'm Sorry ni nyimbo ambayo inaomba samahani, yaani mtu yote anaweza kuitumia, mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo ukisikiza mwenyewe quality yake mle ndani utaelewa nini inamaanisha. Inaomba I'm sorry sio kwenye mapenzi, sio kwenye maisha, everything.
Ndio.
Yes.
Yeah, so ngoma I'm Sorry tumeitumia like na mimi naweza kaitumia kuomba msamaha, ndio?
Yeah.
Yeah, I'm sorry nimekosea, nisamehe, ndio. Okay, tukiachana ngoma hiyo umesema kuna Mama Mkwe. Why Mama Mkwe?
Ngoma ya Mama Mkwe kidogo ilitupa kazi sana katika studio. Tulikuwa tunatafuta kitu ambacho kitakuwa tofauti kabisa, chana na I'm Sorry. Sasa tukasema hiki kinabidi kiwe very different. Tukasema tumwimbie mama mkwe kwa sababu unajua watu wengi wakiimba nyimbo sasa wanaimba mapenzi, mpenzi wangu baby, sijui nini. Lakini kwa nini mama mkwe anasahaulika? Mama aliyezaa kile kitu akakufanya wewe ukione kizuri mpaka unamuita majina yote. Why not tusimsifu? So tukakaa chini tukapata idea then
Okay, oh mama mkwe. Unajua ukiniambia mama mkwe ninaelewa tayari wewe ni mtoto wa kike, ni binti.
yeah.
Sasa tuseme kuna mtu tayari yupo au ushamuona mtoto, sasa unamwambia mama mzaa chema, au ni wimbo tu, ni kama ujumbe kwa Tanzania kwa ujumla, ili kuweza kutumia kama special dedication kwa mtu wako.
Kwanza nimeimba sio kwamba inanimaanisha mimi hapa. Kwanza msemo.
Ila nimeimba kwa sababu tunaona maisha ambayo tunaishi. Tuna dada zetu wengine wameolewa, tuna ndugu zetu wameolewa, tunaona the way wanavyoishi. Afu ukiachana na hivyo, unajua sasa hivi mitandao ipo, tunaona watu wengi wanakutana baby. Sisi kuona mama mkwe, yani sikuwahi kuona hicho kitu, nikaona why hichi kitu kinaweza kikawa kwa tofauti kidogo.
Sasa mimi nakuelewa, lakini naomba tu niseme kwamba ukiachana na ngoma Sorry na mama mkwe, unajua anayekutazama alikuwa anatamani ajue kwamba wewe umeimba kweli, hapo unajua akikuona binti nzuri au safi sana, sio ameumba kila kitu. Sasa alikuwa anatamani kuona kama kweli vocal lako linaendaje. Sasa tupe kidogo I'm Sorry, alafu karibia kidogo tunatoka mama mkwe, alafu nadhani itakuwa ni rahisi kuelewa, anaweza kupata, anaweza kuwa na mapokeo makubwa katika jamii.
Ah, okay, let's start ngoma ya Sorry. Toka umeniacha wewe, chakula sili mweza kulia kifuko. Unafikiri nani nile naye kama sio wewe? Umeniacha mwenyewe wakati siri zangu zote wewe ndo mtu moyoni. Unafikiri taza vipi niishi wewe mwenyewe?
Hiyo inaitwa I'm Sorry. Imagine unaona hiyo vocal, sauti inapanda na kushuka. Hakika unajua kweli tunasema yaliyomo yamo, nataka ubika, lakini sauti ipo. Hiyo ni I'm Sorry. Hebu tupe mama mkwe.
Oh baby, I go follow you go. Popote ulipo na mimi nipo. You got my heart and soul. Oh, na kama ni kesho lifutwe jina lako liandikwe langu. Oh, na kama kuroga umeshaniroga, nisipokuona siwezi kula. Wamezaa wengi ila mama mkwe katoa kitu jamani.
Mama mkwe huyo. Wao wameroga wengi, sio wamefanyeje fanyeje, lakini mama mkwe katoa kitu.
Yeah.
Bana, hiyo ni I'm Sorry na mama mkwe. Kwa kweli ngoma ni nzuri sana na nikwambie, kama unavyomuona mwenyewe hapa na ngoma zake ndio kama zilivyo. Bana, mambo ni mazuri kweli. Sasa nilikuwa natamani kujua kama tayari kati ya ngoma hizo I'm Sorry pamoja na mama mkwe, kama ushaachia video moja hapo ili tuweze kwenda YouTube na wapi kwa tuweze kuziona.
Okay, nyimbo ya I'm Sorry tayari ina video.
Ina video.
Yes, ina video, ila ya mama mkwe very soon as possible guys. Get ready. Kwenye tarehe 1 hivi hapo nafikiri kwenye tarehe 1 mwezi wa 7 ndio tunaachia video ya mama mkwe. Yeah.
Oho, oh, I'm Sorry iko tayari.
Yes.
Ipo kwenye platform watu wanaweza kaiona, si ndio?
Yeah, inapatikana YouTube.
Okay, hapo mwishoni utatuambia inapatikana kuna nini.
Yeah.
Lakini ndio umesema na mama mkwe ndio unakaribia kushoot video, si ndio?
Yes, very soon.
Na imani mimi pamoja na Watanzania wote tunategemea kitu kizuri sana kutoka kwako, kwa sababu kwa hii vocal ambayo umeitoa hapa tunategemea mambo yatakuwa mazuri kwa kweli.
Yes.
Sawa bana. Sasa mimi tukiachana na huko, mimi nikupe changamoto kidogo, nakupa challenge. Wewe kama msanii pia kizazi kipya, wewe kwa nini, na unajua wasanii ni wengi na wapo wanaimba nyimbo mbalimbali, labda ningependa mimi kama mimi ningependa kujua pamoja na anayekutazama hapo, kujua ni kwamba kwa nini umechagua kuimba Bongo Flava na si gospel music?
Yeah.
Kwani hujamrudia Mwenyezi Mungu, umekuja vitu vya dunia.
Kwanza Bongo Flava ilikuwa ni passion yangu. And kabla ya kuimba Bongo Flava mimi nilikuwa naimba kwaya.
Okay.
Naimba kanisa. Lakini zaidi unajua kila mtu ana kile kitu ambacho anaona wapi anafiti zaidi. Ila simaanishi kwa sifiti na fit no. Can sing that. Lakini nimeona tu nichague Bongo Flava.
Umeona tu chague Bongo Flava, ndio, lakini umetuambia mwanzo ulikuwa unaimba gospel.
Yeah.
Okay. Sawa, ni vizuri kwa sababu unajua kweli sasa hivi kila mtu anachagua ni sehemu ya kupitia, sehemu ya kulia, ndio. Sawa. Sasa tu pia nilikuwa natamani kujua, si ndio? Wewe ni msanii wa kizazi kipya na cha kike, si ndio? Na najua unavyoimba kuna mtu fulani unamwangalia kwamba I wish one day niwe kama yeye. Sasa tunaweza kutuambia wewe ni mtu gani? Kama uko hapa Bongo tukujue angalau kwa jina, hata ukimtaja kisirisiri na imani wa Bongo anajua, anafuatilia.
Hata kama uko nje unaweza ukatupa picha na nini, lakini maelezo mambo kwa hivyo hivyo. Unaweza kukwambia ni msanii gani unaona kama una wish kuwa kama yeye?
Nandy.
Wa kwanza?
Nandy.
Eh?
Zuchu. Vanessa Mdee.
Oh, the best features ndio. Kwa tupo na Nandy, tupo na Zuchu, tupo na Vanessa Mdee, ndio. Kwa nini hao sio wasanii?
Unajua kila mtu ana kitu chake ambacho anakitazamia kwa mtu fulani. Na ukizingatia wasanii ambao ni wataja wote kote, wote wanaimba, wote wanacheza, yaani kila kitu chao kiko sawa. Kwa hiyo nikiangalia na vitu ambavyo niko navyo mimi, nina udhaifu kidogo ambao mimi natamani kuwa more than wao. Kwa hiyo lazima nipate kwanza njia ya kuwafikia, then ndo.
Sasa mimi nakupa swali la mtego. Kati ya watatu uliowataja, Nandy, Zuchu na Vanessa Mdee, hebu nitajie mmoja ambao unamkubali sana kwamba huyu kesho nikipata nafasi ya kuonana naye nitamuomba na ataweza kunisaidia kitu. Ni nani kati ya
Kwanza kabisa nakubali, na kama nikikutana nao wote nitawaambia, ila kutokana na swali lako, Zuchu.
Unamkubali sana Zuchu, si ndio?
Zuchu. Yeah.
Sawa, kwa upande huo umesema Zuchu, si ndio? Lakini mimi nilikuwa natamani pia nikuulize, umewataja watatu, umesema ni wa moto, na mimi naongezea huyu wa nne, wewe unamchukuliaje kwenye uimbaji wake? Huyu mwanadada anaitwa Sarafina, wewe unamchukuliaje? Kwa sababu ni wa moto, wewe unasema watatu na majina ni wa moto.
Wa moto moto, yani wa moto kweli, lakini bado vitu vyangu navyovitaka mimi nimeshaviona tayari. Unajua Sarafina sana anaimba na ni msanii ambaye sasa hivi anakuja kwa kasi sana, lakini sio kwamba ndo tayari kashafikia vitu vyote vile ambavyo tayari wale ma legends wameshafanya.
Okay.
Yeah, kwa hiyo labda huko mbele tutapata vitu vingine na unaona pia labda kitu ambacho kinanifanya nifuatilie fuatilie bodi yake.
Bodi yake. Oh, bodi. Ndio. Okay, sawa. Sasa ukiachana na wasanii ambao wanakupa kama inspiration ili uweze kuwa kama wao, nilikuwa mimi natamani kujua pamoja na anayekutazama, je, mpaka sasa hivi wewe unaweza kusema kwamba umejipanga vipi na kukabiliana na changamoto? Maana kwenye kutafuta kuna changamoto zake. Sasa sijui kama ushawahi kukaa chini kuwaza kwamba hawa wasanii waliotoboa ambao tunaona kwenye TV mpaka kesho ambao wamefanya mambo makubwa wamepitia changamoto mbalimbali. Sasa wewe umejipanga vipi kama wewe kwamba huenda ukapata hizo changamoto kupambana nazo kupitia TV?
Unajua changamoto unazozungumzia ni nyingi, lakini changamoto ambayo niko nayo sasa hivi na ndo naipambania support and connection. Yes. Alafu hizo changamoto nyingine ambazo zitakazokuja, hakuna safari ambayo ni ya kunyooka tu moja kwa moja, of course ile inajulikana. So nimejipanga vizuri kupambana nazo na Mwenyezi Mungu anisaidie.
Of course, yeah, kama kusema yeah, moja ya changamoto kwa hiyo ni support na nini, lakini kingine unajua ukisemea support unaweza kuwa unataka support ya mashabiki au ni support ya management, masuala ya kifedha kwamba kwenda studio kurekodi audio, kwenda studio, kwenda kuonana na madirector, kwenda kurekodi video, kushoot video, au unasemea ni support ya aina gani? Yaani ili anayekutazama anaweza kaa na support. Sasa hoja specify ni support gani ulikuwa unatamani okay kupata kutoka kwake.
Sapoti zote kwanza nazihitaji, ila ya kwanza kabisa ni kuwa na management. Yes, kwa sababu unajua sasa hivi tunaona watu wengi wanatoa nyimbo, wanatoka as long as ni ngoma kali na nzuri, tunaona watu TikTok wanazicheza, mtu anaimba ngoma nzuri na kali tena. Lakini pia huwezi kutengeneza ngoma nzuri na kali kama utakuwa na stress. Unawaza kwenda studio, unawaza kutoka studio utafuta hela ya video. Yaani hizo ni changamoto ambazo zinaweza zikakudidimiza kabla kufika huko kwenye hizo changamoto.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi management unayo au Hauna management?
Sina management.
Wewe ni msanii ambao unajisimamia au kuna watu wanakushika mkono kupush kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Ya, kuna baadhi ya watu ambao tunafanya nao friendship. Yes, wanasupport, lakini sio kwamba ndo wana uwezo, ila nawashukuru sana na Mungu awalinde popote mlipo. Ila management bado sina.
Navya anawashukuru sana wote mnaoendelea kumsapoti, anasema Mungu azidi kuwabariki, kwamba sapoti yenu ni kubwa. Okay, sasa ninakuomba ujitambulishe majina yako uliopewa na wazazi wako, utuambie wewe ni nani, unatokea wapi? Kabla hujaja hapa mjini ulikuwa unaishi wapi? Sasa hivi una umri wa miaka, una umri gani? Umesoma, umeishia level gani?
Okay. Mimi kwa majina naitwa Francisca Mushi, ni mzaliwa wa Moshi, nina umri wa miaka 20.
21.
Upcoming artist.
Francisca Mushi ni mzaliwa wa Moshi na ana miaka 21. Yeye ni bana ni msanii wa kizazi kipya. Bana Francisca.
Yes.
Sawa, wewe ni mzaliwa wa Moshi ndio? Wewe umekuja hapa Dar es Salaam
Dar es Salaam nimekuja 2018.
kipindi hicho umemaliza form 4.
Yes.
Umemaliza form 4 ukatoroka kusema nakuja Dar es Salaam. Au uliaga?
Dar es Salaam nilikuja kwa dada. Yes, na dada ndo alinisomesha of course mpaka kufikia hapo. Baada ya form 4 mimi nikachagua muziki, sikuendelea tena na masomo, ila kama nikihitaji
Wewe ulifaulu au ulifeli?
nasema sana.
Au ulipata sana? Vipi kuhusu wazazi, bado wazazi wako?
Yes, mzee Mushi yupo, mama pia yupo. Yeah.
Na wao walitambua kwamba ni kitu gani kilichokutoa nyumbani mpaka kuja hapa Dar kufanya?
Kwa sababu nilikuja kusubiria majibu ya form 4, na kama ningefaulu ilibidi nitoke huku kwenda shule nyingine. Kwa hiyo wenyewe wanajua still bado tuko kwenye mikono ya dada, na of course kwa
Uko kwenye mikono ya dada, lakini je, sio hao imani yao kubwa ni kwamba uko kwenye mikono ya dada, tegemea utarudi shule. Je, ni kweli kwamba wanajua unachokifanya sasa hivi kwamba ni tofauti na zamani au hawakijui? Wanahisi.
Wanahisi hawana uhakika sana.
Okay, hawana uhakika sana.
Yeah.
Sasa itakuweje kama wakijua wao?
Unajua mna siri inayodumu. Najua kuna siku watakuja kugundua, lakini I wish waje kugundua tayari nimeshafika kwenye hatua ambayo wanaweza kaona mafanikio yake na faida yake, kwa sababu pia wazazi wangu wanajua yangu ni katibu wa kanisa.
Ah, okay. Ndio maana ulikuwa unaimba kwaya.
Yeah, katibu wa kanisa kabisa. Kwa hiyo natamani wajue baadaye.
Wajue baadaye, si ndio?
Yeah.
Ukishapata mafanikio, si ndio? Maana anakwambia hakuna mwana aliye kwa mzazi na hela asipokelee, si ndio?
Yeah.
Au chochote kitu asipokelee. Sawa. Hem, tuambie ni wewe ni nini, ni kitu gani kilichokusukuma mpaka kuupenda muziki?
Muziki naweza kusema kwanza ni kipaji changu, alafu pia nikasema yaani ni kitu ambacho kipo kwenye damu yangu, cause hata nikiwa darasani ni yule mtu ambaye nilikuwa naandika lakini naimba. Kwa hiyo ninapoandika na ninachokiimba vitu vitu tofauti. Yaani nipo hivyo always mpaka kesho niwe naosha vyombo nafanyaje, lazima niimbe.
Lazima uimbe.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unapenda sana kuandika, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo uligundua lini kwamba una kipaji? Maana ulipokuwa unaimba kanisani na nini, kwanza nani alikupeleka kuimba kwenye kwaya?
Kwenye kwa unajua sisi wa Roman Catholic tunaanziaga kwenye shirika la Watoto wa Yesu. Kwenye shirika kule lazima uwe mnaimba kule, tunaimba utoto. Kwa hiyo unakuwa ukitoka kwenye shirika la Watoto wa Yesu unakuwa shirika la Bikira Maria, yani age fulani hivi miaka 15 na ngapi. Kwa hiyo age zote zile lazima muimbe. Kwa hiyo
Aha, kwa hiyo ulipokuwa unaenda huko kwa unaimba, kwa mwalimu wenu akawa anakuambia unaimba, si ndio?
hapana, unajua kwaya za Roman tunaimba tu wengi, ni crew ya watu kama 15 hivi shuleni, ila sehemu ambayo najua kabisa naimba na watu wanapenda wananishangilia, sijui zile za shule shule.
Aha, ulikuwa unaimba sauti ya ngapi?
Sauti ya tatu ya kwanza, sisi sauti yangu bass bass, so
Ah, sauti ya tatu. Kama mimi wanaimba sauti ya tatu. So sauti yako unaweza kusema uko unaimba sauti ya tatu, mimi sauti kuelewi.
ya tatu ya kike.
Ya tatu ya kike.
Yeah.
Ah, kwa ya kike, si ndio?
Yes.
Unaimba tatu ya kike. Okay, sasa baada ya kuimba ukajiona sasa, hapa naimba, naweza kuimba nyimbo za dini. Naingia kanisani mimi naimba, naimbisha na wenzangu tunafurahi. Kwa hiyo sasa ukaanza kupata msukumo kidogo kidogo kuimba.
Kwenye Bongo Flava.
Yeah, Bongo Flava pia nafikiri hiyo nimeanza kuipata sana nikiwa sekondari.
Ulianza kuimba tokea sekondari, si ndio?
Yes, nikiwa sekondari.
Hebu tuambie kwa ufupi safari yako ya kuanza muziki huu kuanza ukiachana na gospel mpaka unakuja kwenye muziki wa kizazi kipya. Safari yako ilikuwaje mpaka leo unafika hapa?
Kwanza kabisa naweza nikasema mazingira na mazingira yanambadilisha mtu. Nikiwa shule ya msingi nilikuwa sana nimebase kwenye dini, ila hapo sekondari hapo nikaanza change. So sekondari pia ndio nilikuwa na mashabiki wengi.
Na kwa sekondari ndo umeanza kubadilika, si ndio? Kwa ndo umesema umeanza kuperform pale, si ndio? Kwa hiyo ulianza kubadilika ukaanza kupenda muziki wa Bongo Flava. Kwa tangu ukawa unaupenda ukawa unaufuatilia, si ndio?
Yeah.
Hebu tuambie tangu ulipotoka Moshi kuja hapa Dar es Salaam, si ndio?
Yeah.
Uliweza kufanya mambo gani? Kuweka juhudi gani
Kwa sababu juhudi ambazo nimezitia kwenye muziki wangu, cha kwanza nilipofika Dar es Salaam nilikuta crew ya watu ambao wanaimba muziki wangu. Na ndio hapo nikatafuta nikawapata Mkubwa
kubwa na ndio?
Yeah, Mkubwa naye pale ndo wamenipokea kabisa, yani nikatoka nyumbani kwa hiyo Mkubwa naye, na pale ndo nimejifunza muziki, pale ndo nimejua vitu vingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava.
Kwa hiyo ulipofika pale Mkubwa na wanao ukaanza kuperform. Na sasa muziki unaimba hivi, na ulikuwa ulikaa kwa muda gani pale Mkubwa Fella mpaka kutoka pale?
Yeah. Nimekaa mwaka mzima.
Ulikaa mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Kwa hiyo ulienda mwaka mzima ulikuwa unafanya mazoezi na nini? Kwa hiyo kilichokuondosha pale nini?
Unajua Mkubwa na Naye kwa sasa hivi ipo, lakini ni nyingine mpya ambayo haisimamiwi na Mkubwa Fella. Ile ya zamani ilikuwa inasimamiwa na Mkubwa Fella. Yes, kwa hiyo Mkubwa Fella alivyohamia kwenye masuala ya serikali akaachana na muziki. Yaani sasa hivi wale ambao wameshawatoa ndio wao wanaosimamia na tunaona. Ila kwa sisi ambao tulikuja mwishoni mwishoni ndio tumebahatika yale madini madogo madogo, tunaanza safari.
Ukaanza safari. Kwa hiyo wewe kutokea pale tangu umeenda pale Mkubwa na Wanawe, uliona kwamba kwa uwezo wako na ulichokiona uliisha uliona
Kamba
kwamba umefika mbali, si ndio?
kwamba sina mpango wa kukata tamaa wala kufanya kitu kibaya.
Kwa lengo lako ni kwamba kuhakikisha unatoa kitu bora kuendelea kufanya. Sawa. Kwa hiyo wewe kwenye maisha yako, si ndio? Umesema umeishia form 4. Kwa hiyo muziki kwako unaupa asilimia ngapi kwamba uje kufikisha pale unapotaka?
Yaani muziki naupa asilimia 95 sana, kwa sababu mpaka sasa hivi naishi kwa sababu ya muziki.
Unaupa asilimia.
Yeah, naimba bendi nalipa kwa sababu ya muziki. Japo ndo hivyo bendi dogo dogo, lakini alhamdulillah kuna watu wana vipaji na walipi na huu muziki. Yeah. Kwa mpaka sasa hivi naendelea kupress kwa sababu kama nimeweza kuimba bendi napewa shilingi 5,000 mpaka hapa nilipofikia nashukuru.
Kwa hiyo ulianzia kidogo kidogo ukakiunganisha hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni sawa. Basi na mimi nina imani usikate tamaa, unaweza ukaendeleza kipaji chako, lakini pia ukaiona kesho yako kupitia huu muziki. Sawa Navya. Sasa mimi ni pia nilikuwa natamani utuambie, si ndio?
Yes.
Maana mwanzo niliuliza ukasema uko single. Labda kuna wengine wanaokutamani sema huyu binti mzuri kama anavutia nini, kama mwambie sasa wewe uko single, uko tayari au uko na boyfriend gani katika mahusiano?
Mimi niko single. Of course guys, niko single na bado sijafikiria kuwa na boyfriend yoyote kwa sasa hivi. Kutokana na najitafuta, sijajipata hata kidogo.
Kwa sasa hivi una focus kwenye muziki, eh?
Ya na focus kwenye muziki, niwaletee vitu vizuri. Unajua mwanaume naye pia anapenda mwanamke ambaye tayari ana vitu vyake of course. Unajua mnajijua. Kwa hiyo let me fight. Ngoja ni fight. Kifika level ya kuwa na hao watu tutakuwa nao, ila kwa sasa hivi
Navya yupo single na bado ana focus, anajitafuta kwenye muziki. Kwa kuwakilisha wote ameniambia tunajijua. Sasa sijajua kama wewe unajijua. Sawa, lakini unaweza ukawaambia mashabiki wote, watu wote wanaokutazama, wanaokusikiliza kupitia sehemu mbalimbali, kwamba wewe kama wewe unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii? Unatumia kwa mfano unajua kuna mitandao ya kijamii siku hizi inatumia watu kwa uhuru, si ndio? Kwa mfano kuna TikTok, kuna Instagram, Twitter, kuna YouTube, Facebook.
yes.
Sasa wewe kama wewe unapatikana vipi huko kwenye mitandao ya kijamii?
Oh, okay. Mimi kwanza napatikana kwa jina moja tu, Navya_TZ.
Sasa naomba tu hiyo Navya, hebu itaje, yani unajua ukisema Navya mtu anaweza akaisikia kabisa, hata kama ni herufi moja moja unaweza kuwatajia wakaelewa kabisa.
Instagram. Ah, okay. Navya_TZ. NAVYA_TZ. Ukienda Boomplay kutafuta nyimbo ya Sorry ya mama mkwe, unaandika NAVY_TZ, Navya_TZ, Audiomack, mitandao yote, TikTok platform inapatikana kwa jina yote. Yes, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, kote napatikana kwa jina hilo.
Sawa, kwa unapatikana kwa jinsi hiyo.
Yeah.
Sasa mpaka sasa hivi hiyo mitandao imekusaidia vipi? Unajua wengi wanageuza kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mpaka sasa hivi unaweza kuona ni support ya kiasi gani unaweza kupata kutoka kule kwenye mitandao ya kijamii mpaka sasa hivi imekupush kutoa hatua gani mpaka hatua gani?
Kwanza, cha kwanza kabisa ni kabla ya kusema mitandao, niwashukuru pia watu ambao wanaenda kunicheki kwenye mitandao, sasa mashabiki zangu. Wamenipa nguvu ya kunifanya nifanye ngoma nyingine ya Mama Mkwe. Nimeona ngoma ya I'm Sorry the way watu wamefurahia, wamepokea. Nimeona sana sana Boomplay, nimeona watu yani nilikuwa na streaming at least zinanipa matumaini kwa mimi underground ambaye naanza. Kiukweli imenisaidia sana. Imenisaidia kwa sababu pia inafanya mtu yote labda anahitaji kunisaidia ananiface kwa haraka, unajua. Ni ngumu kuandika namba, nataka kucheck, anaweza kucheck au maybe DM na something. Kwa hiyo mitandao imenisaidia sana, imenipa nguvu, na nikiachana na mitandao niseme ni nyinyi watu wangu ambao mmenikubali, mnaendelea kunisapoti. Asanteni sana, nashukuru na sitowaangusha kwa chochote.
Sawa, sasa nikuulize hapo, kabla hujaweka wimbo wako wa I'm Sorry, sio? Nadhani ulikuwa na namba fulani followers kwenye Instagram. Lakini baada ya kuweka ikakuongezea namba. Unaweza ukatuambia ilikuboostia kutoka ngapi mpaka ngapi?
Okay. Kabla sijaweka hilo jina, before nilikuwa nafanya cover. Nimefanya kwanza cover kadhaa, then nikaanza kuachia ngoma zangu. Kwa hiyo nimeanza kuposti cover Instagram, nilikuwa na followers kama 2000. Wakati na post cover nimepanda mpaka 10K. Nimetoa ngoma ya I'm Sorry naenda sasa hivi na 3K. Hii ngoma ya mama mkwe ndo naiangalia kasi yake kwa sababu ina 2 weeks now. Yes, na ndo naangalia yenyewe itasogeza kasi yake.
Huyu anaitwa ni Navya, kama nilivyokuambia mwanzo ni msanii wa nyimbo za kizazi kipya, na mpaka sasa hivi ameweza kuachia ngoma zake mbili, moja inaitwa I'm Sorry, nyingine inaitwa Mama Mkwe. Lakini ametuambia sasa hivi yuko kwenye harakati za kuleta video ya wimbo wake wa Mama Mkwe. Sasa natoa fursa kwake aweze kuongea na wewe Mtanzania, wewe unayemtazama na kumsikia na ambaye umeweza kumsikiliza vizuri, aweze kuomba support yake kutoka kwako ili aweze kukusaidia. Kama alivyotaja mwanzo, kupita pale Instagram pata Navya_TZ, lakini ukipita kule TikTok pia utampata. Nenda endelea kusupport. Unajua sisi wa Tanzania tukipeana support hakika tutafika mbali. Na msemo sasa hivi anakuambia bado buku tu mtoto boy. Sasa Navya anakuambia support yako itamfikisha mbali. Hebu ongea na Mtanzania anayekutazama, muombe support yake ili aweze kusupport kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kikubwa ni pale unapoenda kuachia video ya mtoto wako wa mama mkwe iweze kuwa na mapokeo makubwa, Watanzania waweze kuipata na waweze kuisikiliza na iweze kuwa ni special dedication as tulivyosema mwanzo kwamba iweze kwenda kwa wazazi wao.
Okay. Kwanza kabisa kwa wale ambao wameshanisupport na wanaendelea kunisupport, nipende kuwashukuru, mmoja wapo akiwa ni Draco World na Ahmad. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki. KB Records Studio ile imenisaidia sana. Na kingine naomba support kwa wewe ambaye unatizama sasa hivi na unaniangalia. Mimi nafanya interview, naimba sawa, lakini siwezi nikatafuta jina la Navya bila support yako. Yaani mimi si chochote bila wewe. Kwa hiyo naiomba support yako zaidi, na kuahidi sitokuangusha kwa chochote kile, kwa burudani nzuri, na kama Mungu tusaidia tukafika tunapotaka kufika, basi tufanye vitu vingi vya msingi kwa jamii, kwa sababu ndoto yangu pia kubwa kuja kusaidia watoto yatima, watu ambao wanateseka kinamna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo ndugu, jamaa, rafiki unayenisikiliza na unaniangalia kwa sasa hivi, nahitaji support yako sana sana, ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Yaani bila support yako I can't do anything. Thank you so much guys.
Asante sana, tunashukuru sana Navya. Na sisi tunatamani ukishaachia wimbo wako unaweza pia ukatucheki tuone kwamba bana ulichokuwa unatuahidi tunaweza kukiona, si ndio?
Ndio.
Lakini kuahidi kwamba hakika Watanzania wamekusikia na wamekuelewa, na ni kwa na imani yangu iliyo kwamba watakuja kutoa support yako. Na sijui kama, sijajua kama utakuwa, lakini nilitamani ungetoa namba yako, lakini usitoe namba, kupitia mitandao ya kijamii watakupata. Hakika watakuja inbox, utaongea nao taratibu, mambo yataenda vizuri, si ndio?
It's okay. Na pia hata kama ni namba naweza nikatoa namba.
Ah, okay. Basi kama unaweza ukatoa tu namba ya manager, anayekuhitaji yote, anayetaka kutoa support yote aweze kumuona manager ili mambo yaende vizuri.
Yes. Okay. Namba ya meneja yangu ambayo ukinitafuta unanipata mimi. Yaani ukinitafuta tu ushanipata. Haina kuchelewesha. 0624940269. 0624920269.
Ungetaja na jina la manager, unajua Tanzania Draco World, unajua wabongo hatuna swala dogo hapo, naweza nikachukua nikasema mimi ndo manager wake na yule msanii bana, kumbe
Draco World. Yes. Yeah, Huyu anaitwa Draco World, guys.
Draco.
Yes, cheki huyu umenipata kwa haraka sana.
Ni matumaini yangu umeweza kuelewa binti mrembo huyu ambaye ni msanii wa kizazi kipya. Sasa bana, tunamleta kwako wewe Mtanzania uweze kupokea kazi zake na hakika utasikia mengi. Kwa kweli mimi nimekaa hapa hizi dakika kadhaa, ameweza kunipa kitu tuseme ni live, of course ni live bila chenga, ni kitu ambacho kinatoka kwenye sauti kweli ya mtoto mzuri sana hapa ambaye ni msanii wa kizazi kipya. Sisi jukumu letu ni kumfikisha kwako wewe Mtanzania uweze kupokea sapoti yako, hakika itamsaidia kuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bana, endelea kutucheki sisi ni Nish TV, pita pale YouTube subscribe, lakini pita kule Instagram tunapatikana Nish, tunapatikana, endelea kugusa pale na kusubscribe, follow, hakika lakini mimi mwenyewe niite Tora Boy ya TALLBOY_TZ, tunapatikana pale IG pamoja na TikTok. Mambo ni mazuri hakika, tukutane wakati mwingine na kuacha kusema hivi, bado buku tutoboe kwamba sapoti yako ndo hamasa yetu. Bye. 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 Bye.